Yeye aliambiwa una corona mzee, akapelekwa kwenye nini? Mmesahau, mkapelekwa ICU, maana yake Intensive Care Unit, Kiswahili chumba cha uangalizi wa karibu, si ndio hivyo? Kiswahili cha barabarani, chumba cha bahati na siku. Hiyo ni Kiswahili cha barabarani, lakini ni intensive care unit, chumba cha uangalizi wa karibu. Ukiingizwa kule, kwa kawaida, kwa maana yake halisi, wewe ni rahisi kupona, si ndio? Kuliko kutoingizwa huko. Kwa hiyo ni chumba cha uangalizi wa karibu, sio chumba cha bahati nasibu. Yule baba kakaa kule akala oxygen za kutosha kwenye mitungi, mwishowe akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka mzima. Sasa huyo babu alikuwa na mjukuu kijana kabisa, ndio anaenda kumchukua wapi? Hospitali. Kaenda akamtoa, akapewa bili. Huyo baba, bili ilikuwa kubwa. Alipopewa ile bili alibadilika sura, na mjukuu wake kijana alimuona mzee amebadilika sura, anaweza akarudi tena ICU. Kwa kuwa vijana wazuri bado wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa vijana wazuri bado wapo, yule kijana alichukua nini? Akaingiza mkono kwenye suti yake nzuri, very handsome, akatoa cheki, akaandika bili, akaandika cheki kulipia ile bili, akachana ile cheki, akampa nesi, na nesi akajua kwamba amepokea malipo halali. Baada ya hapo yule mzee akaanza kulia, akalia sana mpaka mjukuu anamwambia, sasa babu, wewe ulikuwa umeumwa, tukakuleta huku ukulia, ukapelekwa kwenye chumba cha bahati nasibu ukulia, ulichomwa sindano nyingi sana wewe, hukulia. Leo unatoka hospitali unaanza kulia, maana yake nini? Mzee akaendelea, unaendelea kulia tu. Lakini baadaye hasira zilipoisha, ndipo akamwambia mjukuu wake wa kiume, akamwambia, mimi silii kwa sababu inaonekana umelipa hela nyingi sana. Ninalia, nilikuwa sijajielewa maisha yangu yote, miaka mingapi? 97. Alikuwa hajajielewa kwamba maisha yake yana thamani kubwa. Akamweleza, akamwambia, kama mimi siku hizi chache tu nimelipia oxygen kwa mamilioni haya, sembuse nikichukua hizo siku nizizidishe kwa miaka mingapi? 97. Hiyo gharama hakuna mtu awezaye kuilipa hapa duniani. Akalia baba watu, akasema, sijamtendea haki Mungu aliyenitunza miaka hii yote, na mimi niliona ni kitu cha kawaida tu kwamba naweza nikavuta oxygen na nikaishi bila kuilipia. Ndicho alicholilia yule mzee. Ninachozungumza hapa, tumepewa maisha yetu na utume wetu kwa thamani kubwa sana. Nisembuse tungejua sasa, tena kwa wakati huu, tungeweza kuweka maisha yetu vizuri na tena tuwe marafiki na Mungu. Tumeitwa tuhubiri neno kwa ushuhuda mwema, na hongereni kwa kwaya. Mnaweza kurekodi kati ujumbe ule wa neno likaweza kusikika kwa njia mbalimbali. Na faida kubwa katika kurekodi nyimbo hizi, na faida kubwa katika uenezaji wa ujumbe wa neno la Mungu. Kuna changamoto nyingi hata kufikia hatua hiyo.
Lakini hongereni kwa kujitoa kwa Bwana. Nina imani hamkufanya tu, mlivutana vutana, na wengine walitoa mali yao na maisha yao katika kufikia hatua hii. Kwa Mungu awabariki katika utumishi mwema na ushuhuda mwema wa kulihubiri neno la Bwana.